Mtoto wa mama Kizimkazi kama kawaida yangu. Bwana, tuiheshimu sana pesa. Sie mimi pesa ndio inanifanya hivi. Sie mimi, hii ni pesa inanifanya hivi. Maana mpaka nishachoka sasa. Nimemiss kweli kupanda mwendo kasi. Ah, hii pesa hii. Sie mimi ni pesa hii jamani. Ah, hatari sana. Tungekuwa tunapanda ndege wote tuliosoma sijui ingekuwaje. Tatizo bwana, usafiri hauna alosoma mpaka yani sasa wa kusoma, yani wote mnakutana. Tatizo la usafiri huu, wewe umesoma, wewe hujasoma, ni pesa tu ndio inakufanya upande kwenye ile dude. Pesa kweli ndio sabuni ya roho. Bwana hao wamesoma kweli, elimu yao ndio imeishia humu. Wamekuja kunipokea mimi Dotto Magari. Kweli mtu sie nyao. Hongera sana bibi.
Asante, karibu tena ya Tanzania.
Hongera sana. Haya. Bana, baada ya kupongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, jamani, ya Tanzania ndo kila kitu. Uende Dubai, uende wapi, uende Hong Kong, uende wapi, ndo kila kitu. Hata ukiweka kikombe cha chai kitikisiki. Jamani, uchumi wa nchi ndo huu sasa jamani. Binti, habari yako? Yaani humu angekuwa anapanda waliosoma tungepata shida kweli. Humu angepanda waliosoma peke yao tungepata shida sana. Jamani, kweli mtu sio nyao. Jamani, ndani ya Mwanza, ndani ya jiji la Mwanza kama kawaida yangu, wenye mji hajaamka mimi nishaingia. Ndani ya jiji la Mwanza wenye mji hajaamka mimi nishaingia. Jamani. Dotto Magari Influencer. Ndani ya jiji la Mwanza. Wasomi habari zenu? Tena nipite hapa. Subiri gari. Ah, kuna gari. Kama unavyoona. Tumetia hela nyingi, karibuni bii imeondoka hapa. Swimming pool nadhani mnaelewa, mkiambiwa swimming pool nadhani mnaelewa gharama zake. Na matajiri wasiwasi lazima akatiwe dripu za maji Muhimbili, lakini mama bado yuko na afya yake.
Yes.
Wanawake wanaweza.
Hakika tena tunaweza sana.
Oya, familia ya mama Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Angalia mama na hapa ipo. Angalia mama anapopambana. Haya ndio mambo ya sauna, mambo ya Big Mac. Yaani mnawekewa sauna si ya mchezo, si hali ya juu, sauna ya Ulaya kama mnavyoona. Sehemu ni moja tu, mambo ya Big Mac. Yaani sauna ya Ulaya, vyoo viko safi. Yaani ndani ya suni tu. Tunaomba wageni mje mwalikwa. Tunaomba yani hata viongozi mbalimbali mje muangalie ni nini tulichokifanya. Tufollow kwenye akaunti yetu hapo Vidmark uelewe balaa lake. Tajiri unaambiaje?
Ah, una baya.
Bila kusahau mabasi yetu.
Thank you.
Bila kusahau mabasi yetu.
Lamadi, Masumbwe.
Victoria Express zinatoka Lamadi kwenda Ushirombo, Masumbwe, zinapita Shinyanga, Kahama, baadaye tunaanza kwenda Mwanza, Mwanza, Tabora. Hizo ndo basi za Express Victoria.
Oya, ndo tajiri mwenyewe mkurugenzi huyu, ukifa uozi. Wanawake wanapambana, wanawake wamekuwa wawekezaji, wanawake wanapiga wapewe kipaumbele kama anavyosema rais wetu wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan, wanawake ndo kila kitu, watukuzwe jamani. Oya, si ya kusema, njoo jione wenyewe ndani ya Vidmark, ndani ya Shinyanga. Unasemaje wewe dada? Kuna nini hapo? Umeona nini? Samaki anaogelea.
Yaani mje muone mambo yako huku.
Ehe, hebu ingia kidogo nikuone.
Ngoja nijaribu, maana sijawahi. Ngoja tujifunze.
Wewe kuna shimo huko, utaanguka huko.
Ngoja tujifunze tu. Liwalo na liwe.
Oya, mambo ya Vidmark hayo. Huyu mdogo mtu, huyu tajiri, huyu mdogo wake. Angalia balayo. Bwana, mwacha mambo yako wewe.
Ah, nitakufa eti.
Usitishie maisha. Haya, asante sana.
Oya, habari sehemu ni moja tu, Vidmark, njoo uchukue burudani zote za duniani. Wahudumu safi, maelekezo ya kutosha, parking za kutosha, ulinzi wa kutosha, vitanda safi, vyumba safi.
Vyumba vingi,
Vyumba ni vingi, hata uje na mabasi mawili timu ya mpira wote wanakoroma wanaota ndoto. Mambo ya Vidmark ndani ya Shinyanga.
bila kusahau wale mashabiki wa Yanga. Yanga iko Antelope Hotel Mwanza.
Oya.
Yanga ndo mahali pake jamani, mkose nini sasa?
Na ukilala Antelope lazima ushinde.
Na kwa nini mshindwe kama timu kubwa kama ile inalala Antelope? Wai we ushindwe? Karibu sana, hizi ndo huduma zetu, tunaendelea.
Oya, maelekezo. Maelekezo ya mkurugenzi hayo, shauri zako kasoro wewe tu.
Moto mambo kumekucha katika jiji letu la Shinyanga. Kama unavyoona niko kwenye hoteli yetu kubwa kabisa Vijmark
Hoteli.
Vijimaki Hoteli iko Shinyanga mjini.
Ehe. Ehe.
Halafu tuna Antelope iko Mwanza.
Ehe.
Mwanza karibia na Ilemela, Ilemela mahakamani kulia, kulia. Ukienda kulia kuna swimming pool pia, vyumba vizuri, mazingira mazuri, yaani ni mahali pazuri. Bila kusahau tuna mabasi, tunafanya kampuni ya usafirishaji.
Kumbe tajiri una mabasi? Sasa mbona useme Dotto Magari niyajue?
Yes, ndo nasema sasa Doto, yanaitwa Victoria Express.
Tuna mabasi gani? Jamani, tajiri huyu. Hapa ndo niko kwenye mji wake Vijmark Hoteli. Kama unavyoona mandhari ndo haya, maandalizi yashaanza kutimia, mambo ya swimming pool na vyumba ndo hivi kama unavyoona, mambo ya sauna, mambo ya nini tena, sauna na nini mama?
Sauna, gym.
Sauna, gym nini? Yaani huyu ndo mwanamke wa kwanza kuitengeneza gym katika mkoa wa Shinyanga au kanda ya Ziwa. Huyu hapa mama bingwa mwenye bilionea, mwenye Vijmark. Na tuna hoteli nyingi, nyingine iko wapi? Haya, unasikia kazi?
Mwanza, Antelope.
Antelope ndani ya Mwanza kama unavyoona. Mambo ya gym yanaishia na mambo ya sauna, mafundi wako bize, mambo ya Vijmark kama unavyoona. Tajiri hana baya akifa ozi. Sehemu ni moja tu ya burudani ya starehe ya kulala usingizi uote ndoto ukolome bila wasiwasi. Ondoa shaka, ulinzi wa kutosha, parking za kumwaga. Kuna vitu vingi sana kwenye Vijmark humu ndani ukiingia hoteli. Kuna ukumbi za michezo, kuna ukumbi za mikutano. Yaani tuna vitu vingi havipaswi kusimuliwa. Njoo jionee mwenyewe. Tajiri unaambiaje?
Karibia tunafungua ili eneo, ndo tuko kwenye maandalizi.
Kama mnavyoona.
Mafundi wanaendelea kuweka mazingira safi. Watu wa Shinyanga, mjipange kuja kuogelea swimming pool ya hatari.
Unasikia kazi? Na ndio hoteli ya kwanza kwenye mji wa Shinyanga kuwa na swimming pool kubwa kabisa yenye mita karibuni takriban 6,000 kama unavyoona.
Yes.
Tumefika. Dada, nimeingia Chidiaka, nimeingia apartment zangu, nimeingia. Haya. Oya, tajiri ni mmoja tu Dodoma nzima, Chidiaka. Nasikia kazi. Dada, nimefika. Yaani hata wenye mkoa hawajaamka. Dada. Sikia sauti yake. Jamani, mtu sie nyau, hakuna sofa. Haya maisha katalizi, mwenye digirii anamsikiza mwenye zero. Dada. Binadamu. Haya. Tajiri twende, nimemisi kutembea kwa miguu. Mambo. Nini? Uko poa mrembo. Sio muone mrembo alotufungulia geti hiyo. Jamani, mtoto ana rangi ya zambarau. Chidiaka Real Estate. Nimeingia saa 12. Si unajua ndege za Mama Kizimkazi ya Tanzania. Hata ukiweka chai haimwagiki. Sekunde tu umeingia kwenye mkoa wako. Jamani, huyu ndio Chidiaka. Huyu ndio Chidiaka Dodoma nzima. Ukitaka viwanja bora, sehemu yenye mandhari nzuri, sehemu hakuna mvua, hakuna kilima, muone Chidiaka. Ukitaka apartment yako muone Chidiaka. Ukitaka ujengewe nyumba zako ama apartment Dodoma, muone Chidiaka. Ukitaka urembewe nyumba zako muone Chidiaka. Yaani huyu mtu yuko sekta zake zote za ujenzi. Ananunua viwanja, anajenga. Anauza viwanja, anajenga majumba. Yaani tajiri uko Ulaya unataka ujengewe apartment kama hii kwa Chidiaka, muone mfano kwenye akaunti yake. Sawa, ukirudi zako Ulaya unakuta nyumba yako tayari. Ni mtu bingwa, ni mtu mwaminifu Dodoma nzima. Yaani zunguka Dodoma nzima uliza Chidiaka Real Estate. Ni mtu mmoja tu alokuwa mwaminifu, mbunifu wa hizi kazi. Tuma hela zako ukiwa Ulaya, mfate akujengee mandhari mazuri ya apartment yako. Tuma hela yako akununulie kiwanja. Tuma hela yako akuonyeshe ubunifu. Naingia nyumbani kwangu apartment. Nataka kuwasha taa sijui. Aya. Naingia kwenye apartment yangu. Chidiaka Real Estate. Aya. Nawasha tuna aya. Aya. Jamani, huu ndo anakolala Dotto Magari, Chidiaka Real Estate. Hatuna mambo mengi. Jamani, hatuna mambo mengi, majakuzi ya kuogea. Kama unavyoona mandhari yetu ni nzuri, apartment zetu hazina mambo mengi. Kama unavyoona apartment zetu hazina mambo mengi. Bana, kama kawaida nikiwa kama balozi niko na wachezaji wangu kina dada wa timu ya mpira wa miguu. Ni hatari kabisa. Timu gani jamani?
Sayari Women.
Sayari Women.
Ikiwa kama balozi wa kampuni kubwa kabisa Jambo Jamu Kaya iliyokuwepo kanda ya Ziwa mjini Shinyanga. Leo nimewaletea jezi, nimepewa na mkurugenzi wa Jambo Jamu Kaya Bwana Naso. Nimewaletea jezi. Jambo nini?
Jamukaya.
Jambo nini?
Jamukaya.
Iliyokuwepo kanda ya Ziwa wapi?
Shinyanga.
Kanda ya Ziwa wapi?
Shinyanga.
Karibuni sana kina dada na timu yenu ya mpira wa miguu, chochote mnachotaka msite kusema. Mimi niko tayari kwa ajili yenu.
Shukrani.
Sawa, Jambo Jamu Kaya iko sambamba na nyinyi, haitakuangusha mzee.
Shukrani.
Na wewe mkurugenzi, maneno yako mawili matatu, unashukuru vipi kwa Jambo Jamu Kaya?
Shukrani. Mimi bado nawashukuru Jambo Jamukaya na nashukuru kwa kauli yao kwamba wako pamoja na sisi, wataendelea kutusapoti.
Asanteni sana. Jambo Makofi dada zangu.
Jamukaya.
Oya, hatari hao, wanapiga vichwa ukikanyaga usiku kidevu. Unaona niga hili. Age huku na mnyama mkali, huku na toru ya. Huyu ndio usiseme namba chafu hii. Mzee, shukrani sana. Naona leo mambo yameenda vizuri. Kiongozi, ustazi wangu, naona leo utaswali.